Mimi kwa majina naitwa Margaret Kamzola, mkurugenzi wa kampuni ya Ambience Distillers Tanzania Limited. Nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kukabidhi msaada wa chakula kwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, Mheshimiwa Advocate Stephen Byabato, ikiwa ni sehemu ya kumuunga ombi lake alilolitoa siku ya jana tarehe 18 kwenye vyombo vya habari, akiomba wadau kwa maendeleo kujitokeza kusaidia wananchi waliopata hadha mbalimbali kutokana na uwepo wa mvua iliyotokana na upepo mkali. Kama kampuni ya Ambience tunaendelea kutoa pole kwa Mheshimiwa mbunge, serikali na kwa wananchi wote kutokana na changamoto zilizojitokeza. Nasi tunaendelea kuungana na Mheshimiwa mbunge kuwaomba wadau waendelee kutoa misaada kadiri wawezavyo. Tuko pamoja. Tumetoa viroba vya unga 80 ambavyo vina thamani ya milioni, vyote ambavyo tumetoa vina thamani ya milioni 3,800,000.
Sasa kama tunavyofahamu wote kwa ujumla, mkoa wa Kagera na taifa kwa ujumla, kwamba tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2023 tulipata changamoto katika mji wetu wa Bukoba mjini, manispaa ya Bukoba. Ilitokea mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali ukaleta athari kwa jamii yetu, hasa katika kata Kashai, Hamugembe, Nshambya, Kagondo na Rwamishenye. Sasa kiuhalisia tulifanya juhudi za haraka za kufika na kutoa pole kwa walioathirika na majanga hayo. Sasa sisi kama ofisi ya mbunge, kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge Advocate Stephen Lujwahuka Byabato, tulisubiri tathmini ya nini kimetokea na nini kifanyike na ni msaada gani tutoe kwa kushirikiana na wadau mbalimbali na watu wengine walioguswa na tukio lilotukuta manispaa hapa. Sasa kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge nimekuja kukabidhi vitu vilivyoko hapa, ambapo ni mifuko ya unga 90 ya kilo 25, maharage kilo 175, boksi za sabuni boksi 10 na boksi 2 za mafuta, gunia moja la dagaa. Tumekuja kukabidhi pamoja na shilingi milioni 2 taslimu kwa ajili ya kuwasaidia walioathirika katika eneo letu la manispaa. Na jumla ya vitu hivi, gharama ya vitu hivi ni milioni 4,800,000, na nimesema nimetoa pia milioni 2 kamili keshi kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge Advocate Stephen Lujwahuka Byabato. Sasa hayo yote yamefanyika, wengine tumeshirikiana pamoja na wadau waliosikia ombi la Mheshimiwa mbunge alipokuwa akitoa pole kwa wahanga na kuwaomba jamii kwa ujumla tushirikiane, na ninaamini jamii kwa ujumla imeshirikiana huko huko pia kwenye maeneo yaliyo watu walioathirika, kwa sababu hata mkuu wa wilaya amefika kule, amewaomba pia watu wawape hifadhi, na kweli watu wamefanya hivyo, wamewasaidia. Na hiyo ndo rai yetu tulipofika kuwatembelea, kuomba watu tusaidiane kadri tulivyoweza, na imefanyika hivyo. Sasa pamoja na yote tumeshirikiana na wadau tofauti tofauti, ambapo mojawapo ni Mama Ambience ameshiriki katika tukio hili kwa kuchangia mizigo hii pamoja na Kitwe Shop. Tumeshirikiana kwa pamoja tukafanikisha haya mambo yote, na leo tumekuja kumkabidhi mkuu wa wilaya yetu Mheshimiwa Erasto Sima Yohana, ambaye pia ni mwenyekiti wa maafa katika wilaya yetu ya Bukoba kwa maana ya manispaa pia. Sasa nitumie fursa hii kuendelea kuwaomba wadau wote, mwanzo wa kutoa misaada kama hii sio mwisho wa kuleta misaada mingine. Niendelee kuwaomba kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, tuendelee kushirikiana kwa pamoja kuwasaidia wenzetu waliopata maafa, na tushirikiane kwa mambo mengine mengine zaidi ya kimaendeleo katika jimbo letu, na tutoe ushirikiano kwa mkuu wetu wa wilaya. Ameshiriki ipasavyo kuona shida za wananchi, naye akatupa tathmini na akaona kabisa mahitaji ya awali ya kwanza na ya haraka ni vyakula, na sisi tumevileta, na mambo mengine yataendelea. Maana kwanza ni afya, afu mengine yatatafutwa.
Ninakiri kupokea msaada huu mkubwa sana kama ulivyotajwa thamani yake na mwasilishaji kwa ajili ya waathirika wa mvua iliyokuwepo katika manispaa yetu ya Bukoba tarehe 18 Alfajiri mwezi huu wa 10. Tumepata waathirika wengi, nyumba za watu zimebomoka kwa maana ya kuezuliwa mabati, lakini pia watu wamekosa malazi. Mbaya zaidi wamekosa chakula. Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo letu la Bukoba mjini, Mheshimiwa Stephen Byabato, kwa msaada mkubwa huu wa vitu halisi, lakini na fedha taslimu hizi milioni 2. Nimshukuru sana, na kwa sababu vimefika hapa hatuvipeleki store tena. Vilivyofika muda mfupi ujao tutaanza kuvigawa kwa wananchi wale walioathirika ili vitumike kwa kipindi hichi ambacho ni kipindi ambacho kinahitaji mahitaji makubwa sana kwa vitu hivi. Ile ya mwanzo ilikuwa ya awali kwamba tulipata nyumba 106, lakini mpaka sasa nyumba ambazo zimeshaathirika ni nyumba 216. Lakini na waathirika pia wako zaidi ya 1000 ambao tayari wameshapatikana katika maeneo hayo. Kilichopatikana hichi leo hakitawafikia wote, wachache watapata. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia, tunatofautiana waathirika pia. Wako watu ambao pamoja na kupata shida hii lakini walau wana uwezo kidogo. Tumesema hiki kinachopatikana leo tuwapelekee wale ambao hawana kabisa waweze kupata. Kwa hiyo tukiendelea kupata za wadau wengine tutaendelea kuwafikia.
Kujitambulisha, naitwa Godson Gasira Gibson, mstahiki meya manispaa ya Bukoba. Ambayo sasa tarehe 18 tumeweza kupokea sasa taharuki ambayo ilitokea kwetu manispaa ya Bukoba kama alivyosema mkuu wa wilaya, takribani nyumba 200 na kitu zilizuiliwa na upepo mkali, ambako mpaka sasa wameendelea kufanya tathmini. Tumeona kwamba takribani wananchi zaidi ya 1000 wameweza kupata athari hizo, lakini watofautiana kulingana na athari iliyotokea. Na nichukue nafasi kumpongeza kwanza Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri aliyoifanya na wale wadau wote ambao wameweza kushirikiana naye kuweza kuleta msaada kwa ajili ya wananchi wetu wa manispaa ya Bukoba, na pia na Mheshimiwa mbunge viti maalum Neema Lugangira, nasikia naye ametoa godoro lakini pamoja na unga. Tunamshukuru sana na wadau wote ambao wameshirikiana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha waweze kuendelea kutoa msaada ili wananchi wetu wasiendelee kuathirika. Hata mimi kwenye kata yangu, kata ya Nshambya, nimepata athari, lakini ilikuwa nyumba zaidi ya 8 ambazo zimepata athari, na tarehe 18 hiyo niliweza kuzunguka pia kata zote ambazo zimepata athari hiyo na kuweza kutoa msaada mbalimbali kwa ile nyumba ambazo zilikuwa zinaweza kurudishiwa mabati. Kadi nimetoa shilingi 30,000 kwa kila nyumba kwa ajili ya kurudishia yale mabati. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana mbunge, mshukuru sana mkuu wa wilaya kadri anavyoendelea kushirikiana na wananchi wa manispaa ya Bukoba, lakini pia na nyinyi waandishi wa habari kadri mnavyoendelea kuwahabarisha wananchi kadiri hali ya hewa inavyoendelea kubadilika.